Ni Jumaa nyingine ya tarehe 5 mwaka 2024, Jumaa ya kwanza ya mwaka 2024. Ni Jumaa moja ambayo leo nilipata bahati ya kwenda kwenye harusi ya mchekeshaji kutoka Tanzania hapa Kago. Ni mwanangu sana huyu, alinialika. Hivyo nikaona sio mbudi au sio mbaya kwenda kusherehekea pamoja na watu wake wa karibu na yeye mwenyewe kwa ujumla. Na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa. Kulikuwa na wachekeshaji wengi sana ambao walifika. Unafahamu kwamba Kago ni mchekeshaji, hivyo marafiki zake wengi watakuwa ni wachekeshaji, na mimi wengine ni wanangu kama ambavyo tulikuwa tumekaa pamoja hapo, na wengine nikawa nawachukua video na kurekodi nao. Nanga naye alikuwepo. Nanga bwana ni kama alikuwa ndiye kama mjomba wa harusi, kwa sababu sehemu zote ambazo kulikuwa na matukio basi Nanga atakuwepo. Kuna muda wa chakula Nanga alikuwepo, kuna muda wa mgao Nanga yupo. Yaani kila sehemu ambayo unaona tukio fulani basi yeye atakuwa kama ni kiongozi hivi. Lengo ni na dhumuni ilikuwa ni kila kitu kiende sawa, mambo yote yatimie na harusi ifanyike kwa uzuri zaidi. Ni kweli bwana, harusi ilifanyika kwa uzuri na mambo kila kitu akaenda sawa mpaka tukafikia mwishoni. Lakini kulikuwa na vitu vingi sana hapo. Namuona ni wako Smart ambaye bwana alikuwa yupo kwenye gari hapo. Sasa waliondoka watu wengi sana, yani kwa maana kwamba Costa zilikuwa mbili. Tumetoka kuoa, baada ya kuoa Costa zikawapeleka watu, afu tukabaki sisi. Hilo kundi ambalo unaona kuna gari hapo tulikuwa tumebaki sisi, ndio wa mwisho kuja kuchukuliwa na Costa. Hivyo wako Smart akasema, tumeachwa, ngoja niwaonyeshe kwamba tunajua kucheza. Alicheza mziki kweli kweli. Na hivyo unavyoona hapo ni matukio ambayo yanaendelea baada ya kushuka. Tukala tena kwa kina Kago. Yani tulikula ukeni kwa mke, alafu tukala tena kwa nyumbani kwa kina Kago. Ilikuwa so poa, tulikula sana chakula. Yani wali ni mwingi, nyama ni nyingi. Kiufupi ni kwamba tulienjoy. Hapo unapoona sasa ilikuwa ni muda wa kutoa zawadi. Wachekeshaji wengi sana walienda kutoa pesa pale, walimwaga hela. Steve Mweusi alitoa hela, Nanga alitoa hela, Mjol Master, Shafii, hata mimi mwenyewe nilienda kutoa hela pale. Nilimtunza hela ambayo naijua mimi, unaona? Kwa hiyo tukasherehekea naye pale, baadaye tukambeba kama ambavyo unaona tulimbeba juu kwa juu. Bwana, shughuli ilifana kwa sababu yeye mwenyewe ni mchekeshaji. Mke wake alifurahi sana. Hivyo ndivyo ambavyo siku yangu ya leo iliisha. Naitwa Dylan, mjumbe wa burudani.